Kutoka kitabu cha Kutoka, Kutoka kitabu cha Kutoka mlango ule wa 3, tusome mistari miwili wa 9 na wa 10. Mistari ile miwili inasema, basi tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Haya ni maneno ya Mungu mwenyewe na habari za wana wa Israeli. Matukio mengi yaliyotokea kwa hawa wana wa Israeli wakiwa safarini ndiyo matukio tunayokutana nayo kanisa kutoka duniani kwenda mbinguni. Utagundua mkombozi wa wana wa Israeli huyu Musa, kuzaliwa kwake kunafanana sana na jinsi Yesu Kristo alivyozaliwa. Mazingira yao yanafanana sana. Na msomaji wa Biblia utakubaliana nami ya kwamba wakati Musa anazaliwa ndipo lile tangazo lilikuwa linatoka linasema, wana wa Israeli wote wa Ibrania walioko Misri, kama watafaulu kuzaa mtoto mwanaume anapaswa kufanya nini? Kuuawa. Tangazo limetoka, alafu Musa anazaliwa, tangazo lishafanyaje? Limetoka kwamba wanaume wote wanaozaliwa kutoka kwa Waebrania wanapaswa kuuawa. Lakini bahati Mungu wetu alivyo ajabu, wakati wanawinda kuwaua, Mungu aliwatunza kwa njia ya ajabu sana. Mungu aliwatunza kwa njia ya pekee. Na kwa nini walianza kufikia hatua ya kuua watoto wa kiume? Biblia inasema hawa Waisraeli walipokuwa kule utumwani kule Misri, walikuwa wanazaliana sana kiasi kwamba mpaka wakaanza kutishia taifa. Wakasema hawa jamaa tukiwacha hawa watakuja kuwa wengi mpaka wakovateki wakachukua taifa letu. Sasa dawa ni kuwamaliza. Kabla hawajawaza kuwaua, walijaribu hata kutumia mbinu za kisayansi kwamba ili wasizaliane, mnaonaje wanaume wote wa Kiisraeli tuwape kazi ngumu, wafanye kazi ngumu kiasi kwamba wakirudi nyumbani wawe wamechoka sana. Lakini pamoja na kazi ngumu, ndio nilitaka kusema hivi, pamoja na kazi ngumu, wakasema sawa jamaa, tunafanyaje? Ndio likaja wazo lingine sasa kwamba bora tuue wanaume wote, tukiua kizazi cha wanaume wabaki wa mama tu peke yao. Lakini bado wakashangaa jamaa wanaendelea kuzaliana. Na Musa amezaliwa kwenye hayo mazingira magumu. Biblia inatuambia kidogo afe, lakini Mungu akamuokoa kwa njia ya ajabu. Alafu ili Mungu aonyeshe kwamba yeye ni Mungu, akamchukua Musa kwa njia ya ajabu. Wasomaji wa Biblia mnajua sitaki niingie huko ndani. Akamchukua Musa akaenda kulelewa kwenye nyumba ile ile iliyotoa tangazo wanapaswa kuuawa. Acha Mungu aitwe Mungu. Mungu akitaka kufanya jambo hakuna wa kuzuia. Mungu akitaka kufanya kitu, hata ujipange kiasi gani, huwezi kuzuia kusudi la Mungu kamwe. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema tumwache Mungu aitwe Mungu. Musa amechukuliwa, amewekwa kwenye nyumba ya lile lile tangazo linalosema wanaume wote, watoto wa kiume wa Kiisraeli wanapaswa kuuawa. Mungu kampelekea huyo huyo. Waswahili wana Kiswahili ambacho sio kizuri sana. Wanasema sitaki ukafanye hivyo, lakini wanasema ngoja nipindue kidogo. Wanasema ukiwa na kang'ombe kamoja na una kijiji cha wezi, mpelekee mwizi akufugie. Kwa sababu kama yeye ndio mwizi alafu kampelekea yeye, anaibaje sasa? Mlitaka niseme ile nyingine, sisemi.